Assalamu alaikum. Leo ninapika katlesi za tuna. Hapa nina viazi vyangu kama hivi ambavyo nimevichemsha nikaviponda, na hapa nina vijimikebe vyangu viwili vya tuna. Alafu hapa nina giligilani, nina ndimu, nina vitunguu maji. Alafu hapa kwenye binzari nina binzari nyembamba, nina pilipili nyeusi au pilipili manga, na chumvi na nina manjano kiasi. Hivi nitatia hapa. Alafu kisha hapa nina thum, nitatia thum, nitatia giligilani, nitatia vitunguu, kisha nitatia tuna, samaki wa mkebe, nitatia kama hivi. Kisha nitatia na ndimu. Halafu baada ya hapo nitakoroga vizuri, nitazichanganya kama hivi, changanya zichanganyike vizuri. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri kama hivi, nimechukua mayai nimeyapiga kama hivi. Alafu na hapa nina chenga chenga za mkate ambazo ni hizi hii hapa. Ukiwa unataka za kununua dukani kama hivi ama unataka za kutengeneza mwenyewe nyumbani pia inawezekana. Umeona hivyo. Kwa hiyo hapa nitatengeneza shape kama hivi. Unaweza kutengeneza za duara ama hizi za hivi. Kisha nitatia hapa kwenye mayai kama hivi. Alafu kisha nitakuja hapa nazibingirita hapa kwenye huu unga wa mkate kama hivi. Kisha nitaendelea kama hivi, nitaziweka kwenye mayai, narudi hapa.
Kwa hiyo mpaka hapa nitakuwa nimemaliza, nitaweka freezer kidogo, alafu nitarudi kuzichoma. Haya wapendwa, baada ya kuziweka freezer nitarudi nitachoma choma kama hivi, kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa nyekundu kama hivi nitazitoa. Kwa hiyo mpaka hapa nimemaliza, nitazipanga kama hivyo, kama hivi. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo katlesi zangu za tuna ziko tayari. Karibuni.